Kama kawaida ni ondoleo la dhambi. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu ambaye anahitaji utakatifu na ni Mungu ambaye anahitaji ujiandae kumkimbilia. Haleluya. Sio Mungu wa kukurupuka, ni Mungu wa maandalizi. Na ndio lazima tuhubiri injili ya ondoleo la dhambi ili ujichunguze siku yako ya leo ikoje, uweze kwenda kupokea uponyaji na baraka tele mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atuongoze sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini na uchunguze ndani ya moyo wako ni namna gani unapaswa kushajiana vyema na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya utukufu wake na matokeo yake yaliyo bora na amani yake iweze kudumu na wewe milele. Haleluya. Somo letu la alfajiri ya leo naloanza nalo kwa dakika chache hizi linasema hakika umeokolewa. Hakika umeokolewa. Hakika umeokolewa. Hakika umeokolewa. Jiandae ili uweze kupata matokeo. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna njia yoyote ya shortcut. Hakuna njia yoyote ya shortcut. Lazima uwe sahihi na ujitambue pale ambapo unaamua Mungu atende kwa ukuu katika maisha yako. Lazima ujitambue, na ukishajitambua kwa namna hiyo utazingatia yale Mungu anayoyahitaji ili uweze kuona ukuu wake. Haleluya. Bwana Yesu atuongoze sana siku ya leo. Atende mema sana siku ya leo, kwa sababu yeye siku zote ni mwema. Kinachotakiwa uwe na maandalio ya moyo ili uweze kuona utukufu wake. Hakuna shortcut yoyote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kila usalipo hakikisha unaingia mbinguni. Usisali kwa kufurahisha matokeo tu ambayo unahitaji. Amua kumwabudu Mungu na kumtafuta Mungu kwa bidii ili uingie mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu leo atukomboe sana.
Amen.
Kwa maandalizi haya ambayo utayaweka sawasawa, lazima uone mafanikio kwenye maisha yako. Utanisomea kile kitabu cha Zaburi ya 103 na mstari wake ule wa 12. Tusome.
Soma kitabu cha Zaburi ya 103 na mstari wake wa 12 kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi,
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi,
ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Amen.
Haleluya. Ndio maana tunahitaji utangulizi mzuri kabisa katika maisha yetu ya mabadiliko haya ya kweli, ili tumjue Mungu yupo namna gani na anapenda nini juu yetu. Haleluya. Maandiko yanasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Moja ya mbinu ya shetani za kuwarudisha nyuma watu ambao wameamua kumtafuta Mungu kwa bidii, ambao wameamua kufanya amani na Mungu kwa bidii katika uchanga wao, Ni kuwafanya wawe na mashaka kwamba hivi ni kweli Mungu anasamehe, hivi ni kweli Mungu atatenda, hivi ni kweli Mungu atanifungua, hivi ni kweli Mungu ataniongoza, hivi ni kweli leo nitapona. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Shetani anachofanya watu hawa wawe na mashaka kwamba wameshasamehewa kabisa dhambi zao au hawajasamehewa. Haleluya. Lakini siku ya kwanza kabisa unayoamua kufuata Mungu na kusema haya sasa yameisha, haya siyataki, Mungu anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Haleluya. Mbinu hii inatumika pia kwako hapo ulipo siku ya leo. Labda huenda mpaka sasa umepata mawazo ya kusema hivi kweli nitafanikiwa? Hivi kweli nitaendelea? Hivi kweli nitapona? Hivi kweli nitafunguliwa? Hivi kweli mimi namtafuta Mungu au ninajidanganya? Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Unajiuliza, mbona hakuna mabadiliko? Au mbona hakuna badiliko lolote vile katika maisha yako? Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Bwana akasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Tunapokea uponyaji au wokovu au baraka kwa imani, sio kwa hisia au kwa kujisikia kwamba umepona au umeokoka. Haleluya. Au umeacha dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Vyote hivi tunavipokea kwa imani. Mwili wetu utakuwa vile vile na hakuna badiliko la mwili linaloonekana, lakini katika roho kuna mabadiliko makubwa yanayokuwa yametokea. Haleluya. Ongeze Bwana makofi makubwa. Mambo ya kiroho yanatambulika kwa jinsi ambavyo linavyosema neno la Mungu na sio hisia zetu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe siku ya leo amini Mungu anaenda kutenda. Haleluya. Wewe siku ya leo amini kuna dhambi hautairudia. Haleluya. Naongea na watu hapa. Leo siku ya leo amini ya kwamba kuna jambo jema unalolitaka kwa Mungu, na amini ya kwamba ameweka dhambi mbali na wewe. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Labda kama huna maamuzi sahihi, labda kama hujaamua kwa usahihi. Na ndio Wakristo wengi safari hii au kipindi hichi, wengi wao hawana maamuzi sahihi. Leo fanya maamuzi sahihi, dhambi yako itakuwa mbali na wewe. Haleluya. Geukia neighbor, mwambie leo amua kwa usahihi, dhambi yako itakuwa mbali na wewe. Siku zote katika maisha yako, nyakati za kumtafuta Mungu, angalia tu neno la Mungu linasema nini. Usiaruhusu mashaka. Haleluya. Angalia tu neno la Mungu linakuongozaje, usiaruhusu mashaka. Haleluya. Angalia neno la Mungu likoje mbele yako, usiaruhusu mashaka. Haleluya. Mashaka au wasiwasi havitoki kwa Mungu. Mashaka au wasiwasi havitoki kwa Mungu. Hizo ni roho za ibilisi kukuletea vitisho ili uone ya kwamba wewe bado uko vile vile. Haleluya. Sema, e Bwana Yesu, kila mashaka ya shetani hayana mamlaka siku ya leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaamini ya kwamba leo ni siku yangu ya mabadiliko na ninapokea kwa jina la Yesu aliye hai. Mashaka na wasiwasi katika maisha yetu havitakiwi kututawala na kutupotosha. Mashaka na wasiwasi wote ni adui. Bwana Yesu asaidie sana. Mashaka ni adui, mashaka ni ibilisi. Bwana Yesu asaidie sana. Leo tunatoa mashaka yote, amini leo unapona na kutegemaa upya kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio Ndiyo, amini hivyo siku ya leo. Usiruhusu mashaka kabisa siku ya leo. Mashaka ni dhambi. Mashaka ni ibilisi. Bwana Yesu asaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, dhambi ya mashaka na ikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Waweza ikawa uko sahihi katika maeneo yote kabisa, lakini ukawa na dhambi ya mashaka, wasiwasi. Haleluya. Ukishamtafuta Yesu, acha wasiwasi wowote ule katika maisha yako. Haleluya. Ukishaona una mashaka, ujue kabisa hii ni roho ya ibilisi ambayo inataka kukuzuia kuona chema cha Mungu alichokuandalia. Haleluya. Hebu ongeza tena makofi kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Sikiliza nikwambie mpendwa katika Yesu, mtu yeyote anayetubu kwa dhati dhambi zake na kuwa tayari kuziacha dhambi hizo, mtu huyo dhambi zake zimesamehewa kabisa na hazikumbukwi tena. Haleluya. Haziwezi kukumbukwa tena. Yesu akikuponya, amekuponya moja kwa moja. Labda wewe mwenyewe ujichanganye ovyo. Haleluya. Labda wewe mwenyewe uwe na mashaka. Haleluya. Labda wewe mwenyewe usijiamini. Haleluya. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, nakataa kila roho ya mashaka inayotumwa na ibilisi nijione ya kwamba bado niko vile vile. Kuanzia leo